Unaweza kuiita maabara maalum ya kumsaidia mtoto kusoma na kuandika kwa kutumia zana zilizoboreshwa. Ili kuwa mahiri, mtoto anapita katika hatua 9 za msingi, kuanzia dhana na mantiki hadi hatua ya kusoma na kuandika hadithi.
Katika hatua ya kwanza ipo michezo mbalimbali ambayo inamwezesha mtoto kuweza kuunda maumbo ya vitu kwa kuhusianisha vitu na kwa kutumia akili. Anaweza katumia maumbo, anaweza katumia rangi, anaweza katumia kadi mbalimbali kuweza kuunda umbo la kitu. Tayari anakuwa na dhana kichwani na ametumia akili kuweza kufikiri. Anapoingia hatua ya pili, aliona umbo la herufi A. Akiingia katika hatua ya pili akaenda kusikia sauti ya herufi A, anakuwa na kumbukumbu kwamba umbo alishaliona la herufi A katika hatua ya kwanza. Kwa hiyo anapoingia hatua ya pili katika sauti na herufi, anatambua A, kumbe umbo lake liko hivi, kwa sababu tayari alishajifunza katika kituo cha kwanza.
Mwanafunzi anakuwa ni mtendaji mkuu, anajifunza kwa kutumia kifaa cha kielektroniki, na kwa kuwa utaratibu wa kusoma katika hivyo vifaa, mwanafunzi anakuwa kama anacheza michezo. Kwa hiyo inamrahisishia mwanafunzi kuweza kujifunza kwa urahisi zaidi, na hasa kwa wale ambao hawapendi shule wanavutiwa kwa sababu ni kama michezo, anasoma herufi lakini ni kama michezo mingine anavyofanya.
Watoto 100 wamebainika kuhitaji msaada wa kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu katika shule hii ya msingi ya Kawawa.
Kuna kundi la kwanza watoto 25 watakaoingia awamu ya kwanza, alafu watoto watakaoingia awamu ya pili ni 25, jumla tayari ni 50. Awamu ya tatu ni watoto 25 na awamu ya nne watakuwa ni watoto 25. Lakini lengo kubwa ni kwamba watoto waweze kujifunza wakiwa wachache, waweze kujifunza kwa ufanisi, na walimu au wakufunzi ambao wamewezeshwa waweze pia kugawana, kwa sababu pia wanatakiwa kutekeleza majukumu mengine. Tukiangalia vifaa vilivyopo na idadi ya hao watoto, idadi inaonekana ni kubwa. Lakini niseme katika labu hii ni kama kliniki. Kuna matukio mbalimbali. Mtoto huyu anayechezea tablet anatumia tablet kujifunza, lakini pia kuna michezo mingine ambayo mwanafunzi wakati anatumia tablet kujifunza, kuna wengine wanakuwa wanafanya matendo mengine kama kupanga maumbo, kuweza kupanga herufi, alfabeti na nyingine. Kwa hiyo katika labu hii inampa nafasi mwanafunzi kujifunza zaidi kuliko kucheza au kupiga kelele.
Swali hapa ni uendelevu wa maabara hii ya kisasa iliyoanzishwa kwa msaada wa fadhili kutoka Norway.
Wale walimu ambao wamekuwa trained vizuri na wao waweze kusambaza ile elimu kwa walimu wenzao ambao watatumia maarifa haya ambao wameyapata ili kuhakikisha kwamba wanafikia watoto wengi zaidi. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau wengi zaidi ambao wanaweza wakasaidia kwa namna moja au nyingine huu mradi kufanya uwe endelevu zaidi, na hasa ni kuhakikisha jukumu letu kubwa kabisa kuisimamia shule kwenye eneo la capitation, kwenye fungu la ukarabati, basi sehemu mojawapo ya fedha inakwenda kutumika vizuri kwenye eneo hili la kuendesha huu mradi vizuri zaidi.
Vyombo vya habari mbalimbali viwe vinatembelea katika mashule na sehemu nyingine ili kupata taarifa sahihi, ili taarifa hizo ziweze kuwamotisha au kuwahamasisha wazazi, wadau pamoja na serikali iweze kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi, waweze kuzitumia katika maendeleo ya nchi pamoja na taasisi.
Hakika ubunifu na ushirikiano ndio msingi wa mtoto kujifunza.